Kumkaribisha, alafu
Waziri Mkuu Raila Odinga alizuru kaunti ya Nandi kwa minajili ya kuirai jamii ya Kalenjin kumpigia kura kumrithi Rais Kibaki, ziara ambayo inajiri siku chache tu baada ya Raila kuomba msamaha jamii ya Wakalenjin ikiwa amewakosea. Akihudhuria mazishi aliyekuwa chifu nyakati za wabeberu Talai katika kijiji cha Kapsisiywa, Raila alijitetea kuhusu kesi inayomkabili William Ruto huko Hague na kusema hakuhusika kwa vyovyote vile na wala hana ushahidi dhidi ya Ruto.
Na wale ambaye walipeleka ushahidi ambaye ilienda Hague wanajulikana. Mimi singeweza, ushahidi gani ningetoa dhidi ya Henry na Ruto? Walikuwa ni watu wetu. Tunasema ya kwamba mambo ya Hague haiwezi kututenganisha sisi.
Naunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga si kwa sababu mimi ninajua msimamo wake ya kusema Kenya hii ni yetu sisi wote.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka anayewania urais kwa tikiti ya chama cha Wiper Democratic Movement alikuwa katika kaunti ya Kitui. Kalonzo alisifu hatua ya kuwasili nchini kwa vifaa vya kuwasajili wapiga kura kwa njia ya kielektroniki. Aidha, makamu wa rais aliwataka Wakenya kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi ujao.
Nimekuwa mjumbe wenu na kwa kusema kweli nimejitolea muhanga, nimevumilia mambo mengi. Mishale ambayo nimetupwa mimi kwa sababu yenu ni mishale mingi sana, lakini Mungu ako pamoja nasi. Na kwa hivyo mimi niko tayari, nitasonga mbele.
Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta alikutana na madiwani kutoka kaunti za Nyeri na Laikipia mjini Nyeri. Uhuru alivitaka vyama vidogo vidogo kutoka Mlima Kenya kujiunga na TNA ili chama hicho kiwe thabiti na kuimarisha kampeni zake. Kiongozi wa chama cha URP William Ruto ameendelea na kampeni zake za kujipigia debe kwa siku ya pili mfululizo katika kaunti ya Busia baada ya kukutana na viongozi mbalimbali pamoja na walimu na kuhutubia mikutano ya hadhara huko Amakura. Ruto alipeleka kampeni zake mjini Malaba mpakani mwa Kenya na Uganda. Ruto aliahidi kuwa serikali yake itabuni hazina ya kuwasaidia wazee endapo atachaguliwa kuwa rais.
Lazima tuweke mpango ya sawasawa ya kuondoa umaskini mashinani. Hatutaki Kenya ya watu wachache kujivunia na watu mamilioni kuvumilia. Tunataka Kenya ambayo tutajivunia tukiwa pamoja.
Na katiba ya sasa imekubalia vyama vya kisiasa wafanye muungano baada na kabla ya uchaguzi. Na sisi tunafanya muungano ambaye ya kuunganisha Wakenya.
Mwaniaji urais kwa tikiti ya NARC Kenya Martha Karua naye alipeleka kampeni zake katika eneo la Ngorobani huko Kirinyaga. Karua amekashifu ufisadi katika serikali huku akiahidi kuwa serikali yake itaongoza taifa hili kwa njia ya uwazi.
Na hiyo elimu nitachunga, mtoto wako atasoma primary bila malipo yoyote, na hata sekondari serikali ya Martha Karua masomo itakuwa bila malipo.
Chris Thairu, Citizen Nipashe.